Imefanyika na Simba wakashinda kwa mabao 2-1. Ni mechi ambayo ilifanyika kwenye uwanja wa Mkapa na kimsingi ilikuwa mechi iliyojaa mbinu. Mwalimu Robertinho wa Wekundu wa Msimbazi Simba kama kawaida aliingia na mfumo wake wa 4-2-3-1, wakati mwingine ilionekana kana kwamba ni 4-3-3. Golikipa akiwa Salim, namba 2 Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, lakini katikati mabeki wa kati walikuwa Che Malone Fondoh pamoja na Enoch Inonga Baka, lakini viungo wa ukabaji walikuwepo pale Kanuti pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, huku viungo watatu wa ushambuliaji ni Saido Ntibazonkiza akitokea maeneo ya kati, Clatous Chota Chama pamoja na Kibu Dennis Prosper akitokea pembeni, huku mshambuliaji kinara akianza Jean Baleke, mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kwa upande wa Ihefu golikipa alikuwa ni Fikirini, namba 2 alikuwa Kenneth Kunambi, huku nambari 3 akiwa Mpoki Mwakinyuke, wakati katikati mabeki wa kati alikuwepo Juma Nyoso, mchezaji wa zamani wa Simba wa miaka hiyo ya nyuma, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na Vedastus Mwihambi. Wakati viungo wa ukabaji alikuwepo Geoffrey Manyasi, alikuwepo na Victor Akpan, mchezaji aliyewahi kupitia Simba akitokea Coastal Union kabla ya kutoa Ihefu. Lakini katika viungo wa ushambuliaji alikuwepo nahodha Joseph Mahundi, alikuwepo Never Tigere, lakini pia mshambuliaji kinara alikuwa ni Rajabu Othmani, huku mshambuliaji mwingine katika wale watatu akiwa ni Ismail Mgunda. Ilikuwa mechi nzuri, mechi iliyojaa mbinu kama nilivyotoka kueleza, kwa sababu ni Simba ndio walionekana kuwa na mpira zaidi, huku Ihefu licha ya kwamba kwenye makaratasi walionekana wanatumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao unawataka nao wamiliki mpira washambulie, lakini kwenye kucheza ilikuwa tofauti. Kivipi? Ni kwamba muda mwingi Ihefu walikuwa kwenye nusu yao wakizuia zaidi, wakisubiri Simba waje na mashambulizi, wao wanayaabsorb, wanayameza kisha kupiga mashambulizi ya kushtukiza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ndiyo maana basi hata kati ya dakika 20 mpaka 30 kwa ujumla ilionekana kana kwamba Simba wanamiliki mpira kwa asilimia 70, ilhali Ihefu wakimiliki kwa asilimia 30. Lakini kufikia dakika ya 68 mpaka 70 Simba walikuwa wakimiliki mpira kwa asilimia 72 dhidi ya 28 tu za Ihefu. Kwa nini? Ni kwa sababu mwalimu Moses Basena, raia wa Uganda ambaye hivi sasa anaiongoza timu ya Ihefu baada ya kukabidhiwa hivi karibuni, anajua Simba ni wazuri zaidi katika kumiliki mpira. Hivyo aliona kana kwamba pengine akicheza open play, akicheza mchezo wa wazi itamsumbua zaidi. Na hakika ilionekana kana kwamba mpango wake huu kuna wakati ulielekea kufanikiwa. Hata hivyo, makosa binafsi ya baadhi ya wachezaji wake ndiyo yaliyosababisha mwisho wa siku wafungwe hao mabao mawili. Pengine unaweza pia ukawasifu Wekundu wa Msimbazi Simba wachezaji wao na ubora wao, kwa sababu makosa waliofanya wachezaji wa Ihefu yaliadhibiwa, ingawa na wao wenyewe Simba walitengeneza nafasi nzuri zaidi za kufunga, hawakufunga. Nafasi zilizotokana na makosa ya wachezaji wa Ihefu wakafunga. Ndivyo ilivyokuwa. Kivipi? Bao la kwanza la Simba waliofunga alifunga Jean Baleke. Naweza kusema ilikuwa ni zawadi kwa sababu nahodha Joseph Mahundi alipata mpira katika eneo la karibu na mstari wa uwanja, karibu na mstari wa kati wa uwanja upande wa kushoto. Alikuwa na options na machaguo mengi ya kupiga pasi kwa wenzake, lakini akaamua arudishe mpira kwa golikipa ambaye alikuwa mbali kutoka alipokuwa. Lakini huo mpira matokeo yake uliangukia kwa Jean Baleke. Ilikuwa ni pasi. Jean Baleke akijua kana kwamba kipa hayupo kwenye mstari wa lango, kwa sababu walikuwa wao ndio wenye mpira, wao ndio walikuwa offensive, sio defensive side. Maana yake ni dhahiri kipa hawezi kuwa karibu na lango lake, na ndivyo ilivyokuwa. Akapiga moja kwa moja, ni shuti ambalo alikuonekana kwa kali, lakini lilidunda mbele ya kipa. Kipa naye kwa mastaajabu ya wengi, mpira ulionekana kwa rahisi kuchukua, ulimpita na kuzaa bao la kwanza. Yes, ni makosa ya pamoja tunaweza kusema. Mahundi aliyetoa pasi ambayo iliangukia kwa Jean Baleke, kipa ambaye mpira uliopigwa na Jean Baleke ulionekana hautishi akashindwa kucheza, lakini pia kumsifu Jean Baleke kwa kutumia fursa hii, ndio akafunga bao lake la sita msimu huu katika mechi ya sita, ilhali yeye akicheza mechi ya tano. Lakini bao la pili la Simba nalo pia ni makosa mengine ya mchezaji Saaduni, miongoni mwa viungo wa ushambuliaji. Yes, yeye yumo katika safu ya ushambuliaji kama kawaida. Katika kusubiri kwao mpira wa kushtukiza wakaupata, wakaunyang'anya mpira kutoka kwa Simba waliokuwa wakiwashambulia wao, wakafanya shambulizi la kushtukiza, shambulizi ambalo lilikuwa lina tunasema ni was a promising attack. Ndio lilikuwa shambulizi ambalo linatoa ishara kwamba wanaweza kupata bao. Sasa Saadun akiwa na machaguo pia mengi ya kuweza kupasia wenzake wengine, aliamua kupiga penetration pass, pasi ya kupenya kwenda kwa mchezaji ambaye katikati yake kulikuwa na wachezaji wawili wa Simba. Yes, namaanisha akina Fabrice Luamba Ngoma. Badala ya kupiga kwa kina Manyasi ambao walikuwa na fursa zaidi, akachagua kupiga kwa nadhani alikuwa Ishmael Mgunda. Matokeo yake mpira ukanaswa. Walipounasa, Fabrice Luamba Ngoma alimpigia Jose Luis Miquissone. Miquissone kwa utulivu akatoa pasi nzuri sana kwenda kwa Moses Phiri, naye mguso wake wa kwanza first touch ulikuwa mzuri, akaukokota kidogo, akapiga shuti ambalo lilimshinda golikipa Fikirini wa Ihefu na kufunga bao la pili. Lakini bao la Ihefu lilifungwa vipi? Ni kwamba nalo kama kawaida shambulizi la kushtukiza, walipounasa mpira hawakupiga pasi nyingi, ikapigwa pasi moja kwa moja kwenda kwa Rajab Othman, naye akapiga shuti nzuri kuelekea upande wa kushoto wa golikipa Ali Salim. Ali Salim alifanya jitihada kubwa sana, akaurukia mpira na kuucheza, ingawa aliudondoshia kwa ndani. Sasa aliangushwa na walinzi wake kina Shema Lon Fondo. Kwa sababu gani? Baada ya mpira kuangukia kwa ndani, ilitazamiwa mabeki walinzi wake ndio wauwahi wa mpira, badala yake akawahi winga wa Ihefu, namaanisha Ishmael Mgunda, akafanya kitu tunasema tap in, kuweka tu wavuni. Yes, matokeo yake mwisho wa siku Ihefu akapata hilo bao, matokeo yakawa 1-1. Matumaini yakawa makubwa kwa Ihefu kwamba kwa mpango kazi wa mwalimu wao Moses Basena kuzuia zaidi, kushambulia kwa kushtukiza, pengine ungelipa. Ni nyakati ambazo Simba walionekana kana kwamba wanaanza kuwa frustrated, kuvurugwa kidogo, kwa sababu wanamiliki mpira zaidi, lakini hauna madhara, na nafasi kadhaa walizokuwa wakitengeneza walikuwa wakikosa. Lakini baada ya kosa hilo ambalo lilitokana na Saadun, ambaye baada ya kutoa mpira alionekana akiomba radhi wenzake badala ya kujihusisha katika kurejesha huo mpira. Yes, Moses Phiri akawaadhibu Ihefu. Mwisho wa siku Simba wakashinda 2-1. Simba wakashinda mechi ya sita, 100% ya ushindi katika ligi kuu msimu huu, ikiwa ndio klabu pekee ambayo haijafungwa wala kutoa sare. Simba wametimiza pointi 18 sawa na watani zao wa jadi Yanga ambao pia wana pointi 18 kutokana na mechi 7. Kwa nini hawana pointi 21 kutokana na mechi 7? Ni kwamba Yanga mechi 7 wameshinda 6, wamefungwa moja. Hiyo moja ndio nilikuwa nakumbushia, walifungwa na Ihefu Baruku mabao 2-1. Watani zao wa jadi Simba wameshinda kwa idadi ile ile ya mabao kwa Mkapa, wamewafunga Ihefu 2-1. Hivyo hivi sasa kwa pointi Simba na Yanga zinalingana pointi 18 kila mmoja, lakini Yanga wako mbele. Yanga wanaongoza ligi kwa sababu ya tofauti ya mabao. Yanga safu yao ushambuliaji inatisha, wameshafunga mabao 20 ilhali wameruhusu mabao 4. Lakini Simba imefunga mabao 16 baada ya mawili ya leo, wamefikisha mabao 16 wakiwa wanaruhusu mabao 5. Tofauti ya mabao ndio inaifanya Yanga kuwa pale juu kileleni dhidi ya watani zao wa jadi Simba. Kwa ufupi mechi ndio ilikuwa hivyo, lakini Simba kuna ambayo ya kuyafanyia kazi mwalimu Robertinho. Mojawapo pengine ni kumpa zaidi nafasi ya kucheza Moses Phiri kadri atakavyoona inafaa na kadri atakavyokuwa na utimamu kiafya, kwa sababu kwa mara nyingine tena leo hii alimuingiza kipindi cha pili, akamuonyesha shauku yake ya kutaka dakika nyingi zaidi, akapachika bao zuri nililotoka kulielezea, na hii ni bao, na leo hii ilikuwa ni bao lake la tatu katika mechi ambazo amecheza dakika chache sana. Yes, kabla mechi dhidi ya Ihefu, Moses Phiri alikuwa amecheza mechi 4 kati ya 5 za Simba, lakini katika mechi hizo 4 alikuwa amecheza dakika 71 tu, na katika dakika hizo alikuwa ameshapiga mashuti matatu, mawili ya kulenga lango, mawili mabao. Kwa lugha nyingine alikuwa anafunga bao moja kwa wastani wa dakika 35.5 kutengeneza dakika 71. Ni wastani mzuri sana. Sasa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakishinikiza, wakimtaka mwalimu Robertinho ampe nafasi ya kutosha ya kucheza huyu Moses Phiri General, kwa sababu kila anapopata nafasi huwa anajaribu kadri awezavyo kuzitumia vyema kuinufaisha klabu yake, hususan katika kufunga mabao. Sasa leo hii hakumwanzisha, lakini alipomuingiza ndipo akafunga bao ambalo mwisho wa siku limewapa ushindi wa mabao 2-1. Je, mwalimu Robertinho atampa nafasi zaidi kama ambavyo Phiri amekuwa akimshawishi kwa vitendo? Ni swala la kusubiri. Lakini jambo lingine kwa Simba ni juu ya umuhimu wa kuongeza kasi pindi wanapokwenda kushambulia kwa wapinzani. Yes, udhaifu ulionekana katika mechi hii dhidi ya Ihefu ni hilo kwamba wanamiliki mpira, wanavuka katikati ya mstari wa uwanja badala ya kwenda kwa kasi kubwa kwenda kushambulia kama ambavyo falsafa za mwalimu Robertinho amekuwa akizielezea. Simba ilionekana kana kwamba haina kasi sana, na hilo liliwafanya wachezaji wa Ihefu kurecover, kurejea katika nafasi zao na kuzuia mashambulizi kadhaa. Matokeo yake Simba alikuwa akimiliki mpira zaidi, huku mashambulizi wakiyapeleka sio ya kutisha. Ni kwa sababu hiyo, hili bila shaka ni jambo ambalo mwalimu Robertinho atalifanyia kazi kungali mapema, kwa sababu hivi sasa pamoja na kasoro zote hizo ndiye ambaye kama nilivyotoka kueleza ushindi 100% katika ligi kuu, mabao 16 akiruhusu mabao 5. Lakini vipi kuhusu michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako amefuzu hatua ya makundi? Vipi kuhusu michuano ya kombe la shirikisho la Azam? Hakika mwalimu Robertinho ana kitu cha kufanya ili Simba yake izidi kuwa kali kali kali, kwa sababu hata sasa kwa mtindo wake wa kucheza kwa malengo, objective, kucheza kwa malengo, amekuwa akifanikiwa zaidi katika ligi kuu, kwa sababu ndio hiyo ndio timu pekee imepata ushindi wa 100%, hakuna nyingine. Wote wanaozungumza kwamba Simba sijui kuna kitu kimepungua, lakini ukweli ni kwamba mwalimu Robertinho ameshinda kwa 100% na tangu atue nchini hajawahi kupoteza mechi katika ligi kuu Tanzania bara. Mechi dhidi ya Hefu ni mechi yake ya 15, ameshinda mechi 13, sare 2. Wajua ni zipi? Ni sare ya msimu uliopita katika ligi kuu kuelekea mwishoni mwa ligi, 1-1 dhidi ya Namungo, 1-1 dhidi ya Azam. Nyingine zote mwamba huyu mwalimu Robertinho ameshinda katika ligi kuu. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri kuona kama Simba inaendeleza na mwenendo huu wa kushinda kwa 100% katika kila mechi. Mwisho wa siku ilikuwa mechi ya kuvutia kama zilivyo mechi nyingine za ligi kuu Tanzania bara. Ni hayo tu yangu kuelezea summary, kuelezea muhtasari wa kile kilichotokea na hatimaye Simba kupata ushindi. Usisahau ndugu mtazamaji wa channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, asante sana.